Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ninaitwa Mathew Mwaimu, ni mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Tumekuja hapa Babati kwa ajili ya kufanya uchunguzi unaohusisha tukio linalodaiwa kwamba Mheshimiwa Pauline Gekul mbunge kuhusishwa na tukio la udhalilishaji wa kijana anayejulikana kwa jina la Hashimu Ali. Kama mtakumbuka waandishi wa habari, nadhani kama wiki mbili hivi zilizopita, mbili au tatu hivi, tuliwahi kutoa tangazo kupitia makamu mwenyekiti wa tume kwamba tutakuja kufanya uchunguzi wa tukio hilo hapa Babati. Kwa hiyo tumefika hapa na madhumuni yetu hasa ni kutaka kufuatilia, kukutana na watu mbalimbali wanaolijua tukio hili ili tuweze kutafuta ukweli kuhusiana na tukio lenyewe. Kwa hiyo tutakutana na watu wengi, lakini tumeanza kukutana kwanza na kamanda wa jeshi la polisi wa mkoa wa Manyara, Senior Assistant Commissioner wa polisi George Katabazi, na tutaendelea vile vile kwa siku ya leo kuwahoji baadhi ya maafisa ambao wanashughulikia upelelezi wa tukio hili. Lakini katika upelelezi wetu bado tutaendelea kuwahoji watu mbalimbali ambao wamekuwa wakionekana katika clips mbalimbali za mitandao ya kijamii ambao wanaonekana kulijua suala hili. Kwa hiyo katika uchunguzi huu lengo letu ni kutaka kujua ukweli wa jambo hili. Kwa maana hiyo tutapita na kuwahoji watu wote wa pande zote wanaohusika na jambo hili, na mwisho wa siku basi tutakwenda kuandaa taarifa yetu na kuitoa siku ambayo itakuwa imekamilika, kwamba tutakuja kufanya uchunguzi. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kufanya hivyo, na tumeanza kwenye ofisi ya kamanda wa jeshi la polisi wa mkoa wa Manyara.
Manyara George Katabazi, siku ya leo tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2023 nimepokea ugeni Tume ya Haki za Binadamu Tanzania, mwenyekiti akiambatana na wajumbe wake wamefika kwa ajili ya mahojiano ya kina kuhusiana na hizi tuhuma Paulina Gekul pamoja na wenzake dhidi ya walalamikaji au wahanga ambao ni Hashimu Ali na mwenzake Michael. Kwa hiyo walikuja kupata kwa undani kuhusiana na namna ninavyolifahamu swala hili na jinsi nilivyolishughulikia swala hili. Basi karibuni. Tumempa ushirikiano wa kutosha na yeye ameridhika kwa vitu ambavyo alikuwa anavihitaji na bado wanaendelea na uchunguzi kwa mujibu wa sheria.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.